Jinsi pastor amewafundisha pia kitu muhimu sana. Tuko na haja na kitu naitwa misingi. We are so concerned with foundation. Do you know the reason? Foundation ya anything ikikosa, engineer wenye wako hapa na ni wengi tu, tumebarikiwa na wengi wakiongozwa na mzee Uma hapa, engineers wote walio nyumba hii watakwambia kama nyumba haitawekwa foundation vizuri, ikishafika huko juu hakuna suluhu. Ikipatikana foundation inatetemeka, suluhu ni kung'oa yote na uanze upya. Sasa sisi church pia ni hivyo, hatutaki upande miti, upande juu, upande ukafika huko juu unakuta ni mwembe, na wewe ukutaka kupanda juu ya mwembe, wewe ulitaka kupanda juu ya mango. Sasa kurudi kutoka juu, my friend, mango ndio the same na mwembe. Haya, ukifika huko juu unakuta umepanda coconut. Kurudi kutoka huko juu, my friend, wale mulipanda nao, kumbe hao walikuwa watu wa mwembe tu, so wako sawa, lakini we lazima urudi mpaka chini utafute coconut yako, mnasi. Sasa wale utawapata washaenda mbali. Kama ilikuwa ni kuoa, ashaoa, ako na watoto na wajukuu. Kama ilikuwa ni kazi, ashanunua manyumba na maploti. Kama ilikuwa ni afya njema, ashapona mpaka daktari anamwambia punguza kilo. Yaani ameenda mbali. So ukimiss foundation hapo utasumbuka. Iko watu ambao walitaka kukuja Nairobi hii wakajipata wako Mombasa. Do you know the cost of coming back from Mombasa to Nairobi? Kama utakuja na SGR first class, si hata first class. Iko ngine saa hii ni first class kuliko first class. 12,000. Yaani hiyo ni first class kuliko first class. Sawa? Na kama ni first class ile normal 4,500 one way. Na kama ni ile ya raia, sisi wote tuko hapo 1,500. Sasa ukimiss ufika Mombasa na ulikuwa nakuja Christ Salvation, if you are to be here, kama umeenda zaidi ya first class 12,000 itaenda hivyo. Kama umeenda first class kamili 4,500 imeungua hivyo. Na kama ni 1,500 imeenda hivyo. So we are so keen to ensure you have the right foundation. Na ndio maana mtu akiokoka hapa tunachukua muda wetu miezi 3 kuensure ile foundation ya sawa ishike. Ndio siku ile kutakuja mambo mengine siku za mbele, ile foundation alianzia itafanya nini? Itasimama, si ni sawa? Tukafundishwa vitu vingi Sunday school, na ni vitu ngumu tu, huko mbele haikai vizuri. It's not looking good in the days to come. Ile mtu ako na maneno shallow, yule mtu ambaye anajua vitu vichache ya kiroho atakuta amepepwa na system ya dunia ya wakati ule. So lazima tu ensure foundation yako iko imara na foundation yangu iko imara. Na ndio maana hata mnapotolea Mungu tunawawekea foundation iliyo imara, ili kutakapokuja foundation nyingine ya kutetemesha, ukikubali kupepwa nayo, ukubali tu ukulwe. Wale Waswahili wanasemaje? Iko China mbaya wanaita some people walio something walao, walio something fulani, sitasema, it doesn't sound nice. Walio style fulani, hawa ndio wali wao, ndio wali. Yaani ukikaa style fulani yenye mnajua, then wewe ndio utapoteza. He said that that type of people ndio wali wao. They are the one who will be cheated.
They are the one who will be deceived. They will be the one who will do the wrong thing. Alafu baadaye anasema, "What happened? It is not right." So the foundation must be proper. So wiki iliyopita basi, as part of the foundation, nikakwambia kuna kitu kinaitwa afya ya kiroho. Afya ya kiroho, part number 2. Nikakwambia kabla tufike afya ya kiroho, nikakwambia iko afya zingine tatu. Na sasa ulimwengu wa leo, hata wakati tumejifundisha kwa hiyo timu ya Sunday school, iko kitabu mzima imeandikwa mental health, full kitabu mzima. Kwa sababu gani? Stress ya leo inawashinda wengi. Nimepita barabara hizi miaka mingi. Ya kwenda Nakuru nimepita siku nyingi, ya kwenda Meru nimejua last year. Tulikuwa tumeendanga Embu mara mingi, lakini ya Meru nikafika last year. Ya Mombasa sasa hiyo hapo ndio home, ndio nimepita miaka mingi, na kwa miaka yote hii sijaona watu wa simu kama vile nimeona kwa hii last one year. Ukitoka hapa mpaka Nakuru, ila watu utakutana barabara wako uchi, men and women, inaweza kuwa si chini ya watu 5. Na hii ni stretch ya kilomita ngapi? 156 kilometers. Na miaka yote hakuna. Do you know what has happened? Stress imekuja mpaka imekuwa beyond. Yaani watu hawastahimili tena, wamepewa madeni mpaka akiangalia ye ni milionea, lakini yote ni kwa ajili ya deni. Si mnajua iko mahubs, kila hub zamani ilikuwa najazwa makaratasi mpaka unakuja interview. Leo hii interview ni kwako kwa kitanda ama kwa sitting. Yaani umejaza, imekuona, imekuapprove, umekusanya. Sasa because of that, kuna watu wameingia madeni ulimwengu huu kuliko ile wanaweza. Does anyone know that is true? So because of that, iko stress kiwango ya juu everywhere. Ndio maana people are no longer patient. Yaani unaambiwa ngojea dakika 5, brother. Dakika 5 ni mingi, ningekuwa nimefika Mlolongo. Lakini unafika Mlolongo ukiwa na hiyo kitu unataka, ama umefika ikiwa bado unatafuta. Stress imeleta kitu naitwa mental health. Rafiki yangu moja akawa anaishi sehemu inaitwa Changamwe, Mombasa. Wale wanatoka Mombasa, kati ya Mombasa ukiwa unaenda Island, unateremka Changamwe sehemu inaitwa Kibarani, unafika Makupa, unaingia Island Sabasaba ukienda. So siku moja akachelewa kutoka town, na Kibarani ilikuwa ni sehemu hatari, iko ngeta. Akafikiria hapa nitavukaje? Wewe ungevukaje Daudi? Akatumia akili ya kusaliwa. Do you know akili ya kusaliwa? Kaona the only way ni kutoa nguo zote na nibebe na wapi mkono, ndio nikae kama mtu ambaye amefanya nini, amepakawa ama amechisi. So amevuka Makupa, amekuja hivyo hivyo, sijui style, na mtu kubwa mwili kanimachi, nguo iko kwa mkono, na alivuka akafika kwake, alifika kwake. Do you know the reason? Hakuna mtu anataka kudeal na mtu ambaye akili yake si sawa. So ulimwengu wa leo kumejaa kitu naitwa mental health problems.
Na ndio maana unakuta mtu anaweza kuwa baba na anajisi mtoto wake aliyemzaa. Unakuta mama fulani amemkamata mtoto ya 15 years ya jirani akamchukua kama mume wake ama style ingine. Mental health. Unakuta mtu ambaye alipata watoto wake vizuri, anajua shule iko, chakula iko, amehama mji akajiendea, akipigiwa simu kuhusu mtoto wake haimuhusu, na ako hai mpaka watoto wamekomaa, wamekuwa wakubwa, anatokea, unatokea wapi? You know what will happen? The children that time will tell you, "Daddy, sorry, haukuwepo siku ile tulitaka nini? Tulikuhitaji." Na hakuna mtu amesema walikuwa nahitaji pesa zako. No, it is only one component ya kuwepo hapo, tuteseke pamoja, tulale njaa pamoja, tuchape ile moto ile ya kukokota ile pamoja, tuseme leo wote tumekubali, hakuna kitu, tulale. Na nikaona mama moja kwa TV akaboil mawe, maana as long as moto inawaka, mtoto anatarajia chakula itafanya nini? Si taifa. So kwa sababu kuchoka iko, mawe inaendelea kukula ile kesi ya kwanza nalala, huyo anaenda anawekwa bed, anaendelea kuboil. Mwingine ya pili anachoka, anapelekwa bed. Ya mwisho inaisha na kesi, wote amelala njaa, asubuhi itafika tu. But it tells you we are living in a difficult time. So wakati mama ama mzee anatoroka familia yake, anajipandia shida ya siku za mbele. What a man sows is what he will reap. Na sijasema watu wote watakuwa na vitu, wachana na vitu. That is not what I'm talking about. I am talking about that being present and say, mama na watoto, mi niko hivi leo, munaonaje? Kesho we wake up and God makes a door for all of us. Lakini ukiona pressure ukasema nitoroke, you have not solved the problem. I tell you, itakurudia tu siku za mbele. Have you seen people wenye watoto wao waliwaambia haukuwepo siku ile, hata na leo hatuku? Painful, painful. And they will tell you. So make sure hata kama mambo yako ni humble background, we tuteseke wote, kuche 10-3, tupike, tuombe Mungu, ile tutapata siku hiyo, tunakula siku hiyo, yenye itakosa tutaamini Mungu, na miaka inabadilika. Hakuna situation ambayo ni permanent. Situations change. If it was permanent, one of the people mwenye ningekuwa na stress ama amungeniona Nairobi hii, mimi hapa sikuwa na sababu hata moja ya kuja Nairobi. Ningeletwa na nini? Because sisi tulivaa ile nguo ile ya unaita nini hii kama leso hii. Hiyo ndio the only cloth kwa ulimwengu. Hivi akienda na mtu munaenda mpaka shimo. I tell you, it's the only one on this earth iko. So ungejaribu tungekimbia mpaka city bwana. I tell you, it is that serious. So hiyo ndio ya kujifunika mchana. Usiku unakausha hiyo, unajifunika nayo. You see? And the only thing on earth. So mtu kama hiyo atakuja Nairobi kufanya nini? Utakuja kwanza, utapita wapi? Kaunti tatu iko Baringo County. Haya, umemaliza Nakuru County, then Kiambu County, then Nairobi.
Karibu tano, hakuna uwezi fika, I'm telling you. But because things change, hakuna situation permanent. Then all of us are here now. Hata na wewe kuna wengine kama mimi na mwingine who could never come to this town. It is only God who changed the situations. Ukajipata umefika hapa, umehubiri, umeimba, umeolewa na harusi, tumekubeba tukikupeana, yaani umekuwa mtu muhimu katika ulimwengu huu. No situation is permanent. And just like hakuna situation permanent kwa shida, hata wakati uko nazo sana, no situation is permanent. Take care ukiwa uko juu, maana iko kushuka, my friend. The English will tell you, mtu aliye juu ya miti umgoje wapi? So inakata upande mbili, inakata yule mdogo akuje juu, na hata yule iko juu inavuruta. So you have to be very careful how you stay in whichever situation. Kama uko juu, make sure you maintain, fanya vitu mzuri. Ukiwa uko chini, kuja juu pia, ukiwa na watu, heshima na ushirikiano. That is how life should be. So today, I am teaching you a very critical foundation. Inaitwa spiritual health. So nimeanzia mental health kwa sababu hiyo ndio iko everywhere. Nikakwambia iko maternal health, hiyo ni ya kina mama, hiyo tuko sawa na hiyo. Nikakwambia iko physical health, nikakwambia sasa hiyo ndio wote wengi tunapikana. Usije ukakejeli mtu ambaye ni mkubwa kwa mwili, wachana na hiyo maneno. Kuna watu waliandikiwa na daktari watumie dawa fulani, na as long as unatumia hiyo dawa, ukule usikule, mwili utafanya nini? Utagrow. Sasa wewe ukisema hii mtu ni kubwa, kumbe iko dawa lazima atumie. Asipotumia maisha yake iko hatarini. So, and God, after he made everyone, including you and me, do you know what God said? Everything he made is good. So nani huyu anasema si mzuri? Who are you to say this person is not good? It's not right. It's not biblical. It's not ethical. It's not correct. God made everyone. Na anamthamani ama anamthamini huyo mtu, si ni sawa? Haya, so today naenda part 2 ya injili yangu, nisengeneze Isaac. Inatoa sauti kubwa huku. Can just check what the issue is. It's giving a lot of big sound. So iko physical health, iko mental health, iko maternal na iko spiritual. Haya, sasa nitadeal leo na ile ya spiritual. Wakati ministry tumeanzisha 2017, kuna watu ambao wakati mwingine wanachoka wakisikia tukiongea kuhusu kitu naitwa HPC. Tumesema sana. One day hii jengo ilikuwa naangalia pale. Hiyo mlango ndio ulikuwa the only one. Uma anakumbuka, sijui nani mwingine. One day tunahubiri, tunaangalia pale. Kumekucha mwanaume alikuwa mshirika wetu. Amelia na nguvu sana. Sana hapa. Mpaka wasee wakakuja wakaniita. Kulia sio ile ya machozi kuteremka, ile ya kusema hi, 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 hi. Mwanaume kubwa kwa mwili, Uma anakumbuka. Hata kama vile kubwa alikuwa kubwa kwenye city, mtu tu kubwa. So nilipokuja, so immediately my mind nikafikiria maybe amefiwa, maybe ama kumetokea kitu tu haiwezekani. Fika pale, ambia brother, what is the problem? Do you know the answer he gave? Akasema mke wangu aliondoka usiku Na sijui mahali yuko. Akalia. Is it true, Uma? So, na kwa sababu mke tulikuwa namjua, swali moja niliuliza peke yake, ako hai? Akasema ako hai. Nilimwacha akilia, nimerudi kuhubiri. What is the issue? Si hata si tukimaliza ibada tutamtafuta mahali huko, tuende tumuongeleshe, tumpembeleze, tuseme maneno matamu. Kama iko chips anataka, tunakimbia tunalete. Kama anataka chokoleti tunaitafuta hivyo. So the fact that alisema iko hai, hiyo guess to me ilifanya nini? Iliishia hapo. Na ndio maana akina dada mjue nyinyi ni watu wa dhamana tu, mukubali tu, hata kama wengine wanawaambia ufai, hakuna, si kweli. Nyinyi ni watu wa dhamana tu. It is the truth. And if you want to know, hii ndio example moja kabisa. Mama huyu akienda kwao kusalimia, siku ya kwanza tutakaa, siku ya pili tutakaa, siku ya tatu atuite asituite, nakuta nimekusanya watoto wote, tumeelekea. Na si mimi tu, nimegundua wengi ndio hivyo. So you ladies, you are good people. Mkubali tu, mkubali tu, mkubali tu. Ndio maana wakati mwingine wanawaita flowers. Don't take offense. You know, flower ni kitu inafuruta, inakaa smart. Umesikia watu wanaita huyu ni flower girl. Si mbaya, msione kama anawatusi. It is only saying inavutia. Nani hataki kuvutia? Naangalianga picha yangu ya zamani na nikiona haki nachipenda tu sana. I looked very handsome. Huyu mwanaume mnamuona hapa. This man you see here, I was very handsome. Very handsome. Mpaka leo hata nikiona nasema kweli Mungu alichukua muda wake kwa ajili yangu. So even when we are aging like this, we are aging gracefully. Sasa wewe Boaz, utakapoona ukitaka kucheka ni kama unalia, tafuta picha yako ya zamani. Utajikumbusha hata siku hiyo nilikanyanga ulimwengu huu hata na mimi. Si ni sawa? None of us should look at himself in the wrong way. We are all valuable to God. Number one, we are valuable to God. And because we are valuable to God, then usije ukakubali mtu akakudharau ama akakuweka chini. So today, I'm teaching you about spiritual health. Spiritual health. Spiritual health. So ile kitu nataka nikueleze leo, very important, ni kwamba jinsi tulivyosoma kuhusu mtu naitwa Nikodemasi, na nikakwambia inapatikana Yohana chapter what? I told you it's found in John chapter 3. Nataka nijibu swali hii muhimu. I want to answer this very critical question. John 3 verses 1, see verse 1 Boasi, John 3 verse 1 all the way to verse 6. Si mingi. This man called Nicodemus. Very critical answer is giving.
Kitabu ya Yohana mlango ni wa 3, nitaanza mstari wa kwanza. Maandiko inasema, basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyu alimjia usiku akamwambia, Rabii, Twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi azifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho.
Asante Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya neno lako. Neno lako likasema ya kwamba hakuna mtu ataishi kwa mkate pekee, bali kwa kila neno litokalo kwa kinywa cha Mungu. Siku ya leo Bwana, ninakushukuru kwa sababu ya mafundisho haya. Mtumishi wako akauliza swali ya kwamba je, mtu mkubwa atasaliwa kwa njia gani mara ya pili? Na jibu ikawa lazima asaliwe kwa mwili pamoja na roho. Hata mchana wa leo ninaomba ukatuelekeze kwa neno hili, tukajua ya kwamba tukisaliwa kwa mwili pekee hatutaweza kurithi ufalme wa Mungu, bali Bwana unahitaji sisi kusaliwa kwa upande mbili, kusaliwa kwa mwili na zaidi ya yote tukasaliwe kwa roho. Bwana, naomba ukanielekeze kwa neno hili kwa muda ule. Bwana, ukathibitishe neno hili kwa kuweza kuokoa mtu na hata kuponya mwingine. Nimeomba katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amen. Amen. Today hii ni kama kupitia tu kwa sababu nishajibu. Kuna watu wengi leo hii hata kuna uwezekano wako kwa Christ Salvation. Sijasema wako, lakini kuna uwezekano mtu akajipata amefikishwa church. Iko watu walijipata wamefikishwa church miaka hiyo, na hakuna zaidi alielezwa. Kaambiwa enda Sunday school, enda tu, aomba, tabiri, fanya vitu vyote ya kiroho. Sasa yule mtu akafanya vitu vya kiroho sana mpaka akakaa kama ye ni mtu wa wapi? Ya kiroho. Yaani amefanya vitu vya kiroho mpaka akajipata ye ni mtu wa nini? Wa kiroho. Lakini wapendwa, haiendi style hiyo. Makanisa yote hata Christ Salvation, kazi yake ni kuelekeza mtu kwa Mungu. Hiyo ndio kazi yake. Ndio maana lazima ifike mahala ambapo ukajua ya kwamba yes, niko church, lakini je, mimi kwa jina langu hii mambo nimeingia ndani ama ninafanya practice kwa vitu vya kiroho? So huyu mzee alikuwa anaitwa Nikodemasi, akajipata amekuwa mtu mkubwa ya dini, amejipata ye ni mtu kama gavana ama mtu kama bishopu. Maana Biblia inasema alikuwa ya ruling council. Yani in other words, hakukuwa mtu mdogo. He was a senior ruling council member. So kuna uwezekano akiwa mdogo akaingia hii vitu akaendelea kugrow akiwa sehemu ama watu wanaitwa Farisayo. So aliposikia injili ya Yesu akashangaa, maana hakuweza kuelewa Yesu anamaanisha nini. According to him ni maisha ya kawaida. According to him he was on the right track.
Mpaka Yesu alipouliza swali hii ama alipoeleza, ndio mkubwa huyu akashangaa. Na kwa sababu alikuwa mtu mkubwa, akaona haitakuwa hekima kwenda mchana kuuliza, maana atachekelewa na watu. So akamtafuta Yesu usiku, na alipompata sasa Yesu ako na muda kubwa, akamweleza, akamuuliza, je, nimesikia ukieleza ya kwamba mtu lazima azaliwe mara ya ngapi? Mara ya pili. So he did not understand what Jesus was speaking. So akauliza direct, akamwambia, wewe Yesu unasema mtu mkubwa size yangu aingie tena kwa tumbo na akazaliwe mara ya pili? That was a very genuine question. So Yesu akapata nafasi akaeleza vizuri, akasema sio hivyo, kuzaliwa kwa mwili ishafanyika, lakini kuna step ingine ya pili inaitwa kuzaliwa kwa nini? Kwa roho. Nikaenda nchi fulani miaka fulani, nao nilipofika ile nchi, ilikuwa hii technology ilikuwa haijafika mahali iko sahi. So siku ya kwanza nataka kununua maji ya kunywa, hakuna mtu anauza. Iko fridge kubwa imesimama, fridge iko na compartment ya juu, ya chini, ya katikati. Iko maji huko juu, iko Coca-Cola hapa katikati, iko Sprite, iko na chai. Hey. So nikaenda kungojea, hakuna mtu amekuja, hakuna waiter, hakuna shopkeeper. Oh, then nikaona kumbe si ya kuuzwa na mtu. So nikakaa kando kidogo, kaona hii watu yote wanafanya aje. So nimekaa mbali, maana nikikaa karibu naweza chekwa na watu, maana mimi ni mtu kubwa, mtu kubwa tu, already working. Shule nilimaliza kitambo, I was already employed. Lakini sijajua jinsi ya kuteremsha hii maji kutoka hii fridge nikunywe. Siku ya kwanza imepita hivyo, kiu kali tu, sina jinsi. Then nikaona nisipojitibu hapa nitaumia. So nimekaa mbali kama mahali ile keyboard iko. Nimeona mtu mmoja amekuja ameingiza pesa mahala, akafinya kitu ikaanguka chini, akaokota. Nikajua kumbe mimi nangoja watu wenye hawatakuja, nangojea watu wenye hawapo, so lazima nijitibu. Lakini ikawa iko aibu pia, lazima ningoje watu yote waende. Saa ile iko empty, hakuonekane mtu anakaribia, niende ni test, ndio ikifail nijisemee, sasa si nimejaribu, lakini nikafaulu, then nitakuja wakati watu wengine wako. Kangojea watu wakafinya wakafinya wakafinya, akamaliza, ikanyemelea, naenda tu taratibu, kaenda nikafinya hivyo, nimeweka pesa. Na objective yangu sina haja na maji, anything yenye itashuka ni hiyo. Kushuka ikuje ni kofi nitakamata, ishuke Coca-Cola sawa, ishuke maji whatever. So nimefika, nimeingiza pesa, ilikuwa naitwa rand, rand ni pesa ya hiyo nchi. Nikafinya. I don't know ile kitu ilishuka, lakini I know kulishuka kitu. Nimeinyofoa, nimeenda mbali huko, ya kwamba at least something ilifanya nini? Ilishuka. So step 2 nakuja kuperfect, lakini lazima ningoje tena hii watu wafanye nini? Waondoke, ndio nisije nikaitisha kofi ikatoka Coca-Cola. So kakaa tena mbali, lakini siku ya tatu, third day, kama nataka maji Naendea maji. Kama nataka Coca-Cola nafinya ya Coca-Cola. Nikitaka chai nafinya ya chai. Do you know what I'm saying? It is possible kwa hii maisha wapendwa kukua, kugrow. Ukafika huko juu na kumbe iko vitu vingine hujajua. Ndio maana Waswahili wakasema kuuliza si ujinga. Lakini kwangu ilikaa mbaya tu zaidi, maana size yani nimeshapanda ndege kwenda conference ya pesa mingi, lakini maji imenipika chenga. So hata mambo ya kiroho wapendwa, iko hivyo. Unaweza jipata wewe ndio mhubiri wetu siku ya Wednesday, ukajipata wewe ndio praise and worship leader wetu, unaweza ukajipata wewe ndio bishop wetu, lakini kuna vitu vya kiroho ilikupika chenga. So sio mbaya nikideal na hii topic because inaweza kuwa na konga the right place. Na sisi kama church tumewapatia forum ya kutosha. Tumewapatia forum ya usiku, tuko hapa. Tumewapatia forum ya 10-3 privately, tuko pale. Tumepeana forum ya kumwona pastor hapa, umuone. Tumekupatia ya HPC leader, tumekupatia ya praise and worship, tumekupatia ya discipleship, ya new believers. Do you know the reason why we give all the forums? Ndio in case ukajipata we ni mhubiri na hujapitia hiyo vitu, ulize huko silently, nicely, na viongozi hao wamekuwa trained, hawatakusemea vitu vyako. Bwana asifiwe. Sasa sijui mahala ngine mutapata watu wenye anahifadhi vitu vyenu ni wapi. Utaenda mahala ngine, bishop atasimama anasema huyu kiongozi ya praise and worship kumbe ametuombesha siku zote, achaokoka, aombewe toba saa hii, huyo mtu ataapa hiyo church siku hiyo. True. So take the opportunity yenye Mungu ametupatia. Learn things, ask things. Wednesday tukafundishwa vizuri. Tukaambiwa you must deny yourself some of the things we are saying. Wakati mwingine tunakuambia fast, hujui kwa nini una fast. Wakati mwingine tunakuambia njoo kesha, hujajua kwa nini tunakuambia ukuje kesha. So we were taught and we were told, learn to deny yourself for the sake of the kingdom. So wapendwa, tutaongea spiritual health ikiwa umesaliwa haki. Itakuwa hiyo point yote nitasema ya health, kama hujasaliwa haitakuwa nafanya. Tunakuwa tunakupangia vitu yenye iko mbele kuliko mahali huko. Wale wote ambao muko na M-Pesa account, muko na bank account leo hii, ukitaka kudeposit pesa yako watakuuliza sema account number kama ni bank, si ni hivyo? Kama ni namba ya simu utaambiwa lete namba ya simu. Do you know the reason? Hiyo ndio ile naitwa basics, vitu ya kuanzia. Na ukishapewa hiyo basic na ukashika, uko huru sasa kujenga juu ya hiyo basic. Uko huru sasa kujenga. Unaweza weka shilingi 1,000 leo, weka 2,000, weka 50, lakini lazima kuwa na kitu naitwa bank account. Otherwise hiyo pesa inawekwa kitu naitwa suspense account. Suspense account ni kusema itulie hapo unclaimed mpaka siku ile mwenyewe akajitokeza. Siku hizi Kenya hii iko kitu naitwa Unclaimed Assets Authority. Haki. Kama unashuku baba yako aliacha kitu na hamjui iko wapi, jipresent hapo. Inaweza kuwa iko milioni huko. Oh, hamujasikia. Hamujasikia ama hamutaki. Yaani iko pesa Kenya hii yenye iko sehemu haina mtu mwenye atajiproof ya kwamba baba yangu aliacha kitu na hatujui mahali iko. Unaangaliwa kwa record, inaweza tokea kitu ukafanya ile kitu ya saa hii watu wanasema unaomoka. Yaani umeamuka day one kutoka being a tenant Unakuwa landlord. Maana kama baba aliacha kitu na umegundua ni wewe ndio mwenye unarithi, si uko sawa? Hata mimi nitaenda kuulizia haki. I don't know what I can claim, lakini si nitajipresent. Sema angalia ile inafanana na jina langu. Nilikuwa mdogo, inaweza kuwa baba alifariki mapema akaacha kitu. Iko kitu inafanana na Kipkenei hapa, inaweza kuwepo. Nikakuja nayo tukanunua plot ya church. You see, there is something called unclaimed assets authority. Na hata wameenda digital sahi. You don't need to go to the office. Unatafuta Daniel hapa, mwambie hebu nionyeshe, mnaweza fanya hivi leo tu, hata msingoje kesho. Tuone kama iko kitu. Na kama iko kitu tusisahau sisi wengi hapa. Kama akikuja kitu mzuri unasema siku leo Christ Salvation kila mtu akamate soda moja. Si tutakukumbuka miaka mingi. It can happen. Inaitwa hivyo. Anyway, tuache hiyo. What I'm saying nikimalizia ni kwamba wapendwa, unaweza fika huko juu na ukakuta kuna vitu haukufanyiwa na itakufanya iwe ngumu tu along the way. Na ndio maana tumeomba proposal pastor hapa, and I want to believe that proposal is still open. Niwaambia mwaka huu atafute muda viongozi wote wenye hawakubatizwa na maji mengi, na kama hutaki ubatizwe ikiwa inaonekana na watoto na sisi wengine, mutaenda siku yenu, tafute Monday ama Tuesday. Tukikuja Wednesday unasema hata mimi nilibatizwa, hatutakuuliza zaidi. Si ni sawa? But of course baptism is meant to be public declaration. So tukifanya pia na siri sana, tunaweza kuwa naenda kinyume. But it is still also an option. Waeleza mama yangu mzazi alibatizwa style. Nilimwonyesha pastor na wengine wenu. Maana umri wake ni kubwa. Hawezi ingizwa kwa maji, atakolapse pale. So do you know what the bishop did? Akakuja, akamshika hivi. Ile physical tu. Anamfanya hivi. Hakuna maji, hakuna anything. Ewa. Hivi. Pap, pap. Tukampigia makofi na tukampa jina mpya Lois. Na akafurahi tu hata mpaka leo anasikia mzuri. But do you know the reason? Because hakupata ile opportunity ya kufanyiwa vitu hivyo mapema. Lakini wewe na mimi tuko na hiyo nafasi. So ninapomaliza wapendwa, nasema iko kusaliwa mara ngapi? Mara mbili. Mnashika hiyo? Iko kusaliwa ile tumesaliwa wote na tunashukuru. Lakini haitoshi kwa ufalme hiyo kusaliwa tu. Inatakikana kusaliwa nyingine. Sasa hii ya kusaliwa ya pili is not physical, it is spiritual. And I told you the formula last week, ni maneno peke yake inatumika. I told you Romans 10 verse 9 says that if anyone believes in his heart that Jesus Christ is Lord, then huyo mtu anahesabiwa haki, ni kana kwamba hakufanya dhambi. Alafu step ya pili, anakiri kwa kinywa chake ya kwamba Yesu ni Bwana, anapokea kitu naitwa wokovu. Si niliwaeleza? So hiyo ndio step process. Na iko watu wanasema mimi sijafanya dhambi, mimi sijaibia mtu, mimi sijakunywa hii vitu watu wanakunywanga, mimi hata sifanyi usherati na hizo. I want to close by reading for you the book of Romans 3 verse 23. Hiyo ndamalizia kwa leo. Ndio wiki ijayo nitakuja kuingia in detail ile magonjwa ambayo inatokana na nini? Na eating habit. Ndio Mkristo ajue asipokula na yeye atakuwa na magonjwa yenye inatokana na kitu naitwa, it is called diet Related. Nitakusomea sasa hiyo in detail, lakini nilitaka nijenge msingi hii muhimu sana, siende hiyo vitu vingine zaidi kabla sijakwambia ile ya kiroho. There is a verse here which I'm using to finish today. Inasema, for all people.
Warumi mlango wa 3 mstari wa 23 unasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
So yule mtu anasema mimi sijafanya dhambi, hajasema ukweli. Maana Biblia inadegelea ya kwamba watu wote walifanya nini? Walifanya dhambi na wakapungukiwa na utukufu wa Mungu. So hiyo ni conclusion yake. Haiwezi kuwa zaidi ya hapo. Huwezi sema zaidi ya Mungu. God's word is final. So akisema wewe ni mwenye dhambi, ukweli ni hivyo. Akisema mimi ni mwenye dhambi, kubali mambo yaisha. Alafu iko suluhu sasa. Iko suluhu katika the book of Acts 2 verse 21. The book of Acts 2 verse 21 inasema, and everyone who calls upon the name of the Lord will be saved. Malizia hiyo boss, tunapomaliza.
Matendo ya Mitume mlango wa 2 mstari wa 21 inasema, na itakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa.
So suluhu iko hapa. Dhambi imeshatupata, hiyo tusipigane nayo. Lakini pia iko njia ya kusuluhisha, na njia ni ile pastor alikufundisha asubuhi. Alisema ufalme wa Mungu haiwezi ongewa ikiwa Yesu amewekwa nje. So whoever calls upon the name of the Lord, huyo ndio atapokea kitu naitwa, atapokea nini? Sasa hii wokovu iko aina mingi. Iko wokovu kutokana na dhambi, hiyo ndio number 1. Iko wokovu kutokana na magonjwa, iko wokovu kutokana na mateso, iko wokovu kutokana na kila aina ya jambo una deal nayo. Whoever calls upon the name of the Lord will be saved. So I believe today, kando na wokovu, bado kunahitaji Mungu kwa ajili ya mambo yako mengine. May God bless you. Thank you for listening to me. I sincerely appreciate. Amen. Amen.